استووا. أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم
Naam, ndugu zangu katika imani, si kwa ajili ya mawaidha, bali inatosheleza khutba. Kilichopo ni kawaida yetu ya Ijumaa kwamba ni wajibu kwetu kukumbushana, kama vile swala inaadhiniwa kwa siku mara tano, na hivyo hivyo pia tunazikosa kwa jamaa. Misikiti ni mingi na adhana kwa siku kila msikiti waadhiniwa mara ngapi? Mara tano. Na pamoja kwamba swala hii inaadhiniwa mara tano, vile vile pia tunaweza tukaikosa, kuashiriwa kwamba mwanadamu kuna wajibu wa kukaririwa kila kitu kila wakati mpaka akhiru lahdha, mpaka pumzi ile ya mwisho. Kwa hiyo tukiambizana swala zima la kutoa sadaka, ili jambo la kila siku na kila wakati, na ikiwezekana hata kama salatul fajr, kuna wajibu watu waambiwe toeni, kama vile swala. Si muadhini, si twafurahia kwenda kazini, kwa sababu kuna watu adhana alfajiri sio kuswali, Ya kurauka kwenda kazini, kwenda shule, kwenda wapi, sio swala, kwa sababu ingekuwa ni idhana ya kuja msikitini, pangejaa uniform za shule hapa alfajiri hapa, waswali afu ndio waende wapi? Lakini anaambieni wamo na uniform za wanafunzi wa skuli hapa. Tukija msikitini alfajiri, Sheikh, ushaona mwanafunzi wa skuli hapa? Na barabarani sisi tunawaona. Hiyo ndio tatizo. Kwa hivyo muadhini kwetu sisi ni watu kimbilia shughuli zao. Bana, kuna msikiti fulani huko saa 10 kamili ashaadhini. Akishaadhiniwa saa 10 kamili, mtu wa shule ashaamshwa, mtu wa kazini ashaamka, mtu wa wapi kwenda kutafuta samaki ashaamka, wa sokoni ashaamka. Sio kwa ajili ya swala, sio kwa ajili ya swala. Hii ni mara tano kwa siku watu wanakumbushwa swala na hawaswali hivyo hivyo. Je, jambo zima la sadaka ambalo tukulisikia kitajwa mara mbili tu, mzee msikiti ule wa mchango, wa mchango, wa mchango, ile hao watu waenda zao. Wewe unafikiria sadaka itatolewa hapo? Haiwezi tolewa. Sasa lazima watu waambizane kila siku, kila siku. Atakayetaka afanye kwa ajili ya akhira yake, atakayesema bana kila siku bana aende zake, atakufa, lakini yote tatizo. Mwisho ya janja zote hizi, ustadhi, kuna jeneza hapa? Hakuna. Kwa sababu tuseme tuni sadaka mkataa, tutengenezwa na nini? Ama tutengeneze na mijiti, miti ya fagio kutengeneza jeneza. Au mtu anakuja anakuuliza, ustadhi, kuna kitanda hapa cha maiti. Sasa kile kitanda tukiambizana hapa shilingi 100 100 saa hii hapa, tupateni 1500 cha kitanda hapa, si mtatoroka? Tuambiwe tu kitanda bana shilingi 1500 kiletwa hapa. Ulichangisha mwezi mzima hapo ukasiri kwenye masikini. Lakini wakifa wanauza kitanda huko msikitini. Sheikh, mna vitanda vya kuzikia watu huko? Hakuna kitanda huko, kwa sababu kile si cha mtu binafsi, kile cha Waislamu wote. Kwa hivyo ni tushirikiane kukinunua. Beseni la kuoshea maiti, pasua tiles zako, osha maiti wako, nunua box ya tiles, regesha. Tungesema tengeze beseni hapa 5,000, fundi yupi huyo? Lakini wenzetu wana mabeseni zao za kuoshea maiti, wana vitanda vyao, wana majeneza yao, wana nguo zao za kufunika, pamoja kwamba si katika sunna. Lakini je, sisi tazunguka misikiti mingi hapa, tafuta jeneza hapo utakosa. Tafuta sanduku, beseni la kuoshea maiti utakosa. Huyo maiti mwenyewe tujua kumwosha sisi, maana maiti zetu zapelekwa mateja. Mateja ndio wanakimbia nao kama vile na senti 10. Hawataki kujua itaelekezwa kichwa chini wala miguu juu tu pale ambapo atafukiwa tu rudi zao. Kwa hiyo imekuwa kule kufa pia hakuna mazingatio. Kwa ndugu zangu, tukiambizana tutoeni, tusitoe shilingi 10. Shilingi 10 haileti kitanda cha maiti, haileti jeneza, haileti beseni, hainunui chochote. Tufanyeni juhudi insha Allah, kwa sababu safari ni yetu na sisi ndio tunaokufa. Haijalishi mgonjwa ama ni mzima. Ni wazima wangapi wamekufa bila ya magonjwa, na ni wagonjwa wangapi wameishi wakiishi mpaka wale wanunuzi wa dawa wakakuwa. Yani yule anaita family ikae, watu wachange pesa za dawa, ankufa. Mgonjwa pale kitandani. Ongea, hata kuswali haswali. Sasa kama alikuwa mzima haswali, akiwa mgonjwa ataswali huyu? Lakini wagonjwa wenzetu pale pale kitandani atawadhishwa na anaswali. Imefikia wakati kutawadha hawezi, anatayamamu, anaswali. Sisi leo mtu akiumwa tumbo tu, tumbo yauma, ustadhi, siwezi kusimama. Ah, utakufa kabisa. Kwa hiyo insha Allah tufanyeni mema tukiwa na afya njema, ili tukiwa wagonjwa tuwe na hima kwa kutekeleza hayo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo insha Allah yule ambaye ana chochote aweke hapo. Ni 50, ni 100, weka hapo. Utaikuta akhera. Kama utakutana nayo hapa, nenda nayo nyumbani. Kwa sababu kuna misikiti zachangishwa tu, za msikiti, kuna kamati hapo, hata kamati hata moja sasa. Nataka swali, utake na nyumbani ukalala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.